Mwaka jana na mwaka huu uzalishaji umepanda sana, zaidi ya kilo 10,000 zimeongezeka msimu wa mwaka jana na msimu wa safari hii. Lakini hii yote ni jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini vivyo jitihada za maafisa ugani. Maafisa ugani, mkumbuke kwamba Mheshimiwa Rais amewapatia pikipiki. Kwa hiyo kupatiwa vitendea kazi kufanya kazi, wamekuwa wanawazungukia wakulima, ndio maana tumeona tija hii ambayo tumeipata safari hii. Kijumla Runali yenyewe zaidi ya kilo milioni 20 zimeongezeka kutoka kilo 51, 53 mpaka sasa hivi wapo kwenye 73. Kwa hiyo ni hatua kubwa. Kwa hiyo sisi kama serikali tutaendelea kuwasisitiza Runali wasisitize wanachama wao, kwa maana kupitia AMCOS zao kwamba yale maelekezo ya maafisa ugani, utaratibu wote wa kilimo bora cha kisasa, basi wapate maelekezo. Lakini pamoja na hayo tunawasisitiza AMCOS na wenyewe, kwa sababu safari hii wamepata ushuru mwingi, basi na wenyewe waanzishe miradi mipya au kuboresha maghala yao. Maana safari hii changamoto maeneo mengine ulikuwa na maghala yalikuwa yanajaa, lakini wakawa wanakodisha nyumba za watu binafsi. Kwa hiyo tumewasisitiza Runali wazungumze na AMCOS kwamba hatua hii ambayo fedha wamezipata safari hii, basi na wao wajiimarishe na wajiboreshe zaidi. Lakini pamoja na hayo, msisitizo kwa wakulima kwamba waendelee kuwa na utamaduni wa kutunza fedha zao benki.
Kwa jina naitwa Odas Mpunga, mwenyekiti chama kikuu Runali. Niko hapa leo tarehe 5 kwenye ofisi za Runali. Leo ni siku ambayo tunahitimisha mnada wa mwisho, mnada wa 12 kwa zao la korosho 2024 kwa chama kikuu Runali, Ruangwa Nachingwea na Liwale. Au leo kwanza nianze kumshukuru Mungu kwa namna kipekee kabisa kwa kutupa afya njema, lakini pia niwashukuru wadau wote, lakini pia mwisho nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dkt. Samia Suluhu Hassan, kwani kwa siku ya leo tumeingiza tani 1200 za korosho, lakini pia na kuweza kufanikiwa kuuza kwa daraja la kwanza bei ya juu shilingi 2350 na bei ya chini shilingi 2010. Lakini pia tumeuza daraja la pili kwa bei ya juu shilingi 1950 na bei ya chini shilingi 1600. Awali yote kwanza nishukuru pia nirudie kushukuru kwa sababu wakulima wamekubali kuuza, na nishukuru pia kwa kukubali kuuza. Lakini sisi kama Runali tumefikia leo minada 12, zaidi ya tani 73,000 tumeuza zao la korosho. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu tumepata ongezeko kubwa tukilinganisha na msimu uliopita. Msimu uliopita tuliuza tani 53,000. Kwa hiyo tumeona zaidi ya tani 20,000 zimeongezeka. Lakini pia kwenye mazao mengine pia tunashukuru Mungu tumeuza kwa ongezeko kubwa tukilinganisha na msimu uliopita. Tukija kwenye ufuta, kutoka kwenye tani 28,000 mpaka tani 34,000, unaona ni namna gani tumepata ongezeko. Lakini pia kwenye mbaazi kutoka kwenye tani 17,000 kufika mpaka tani 31,000 pia tumeona namna gani imeongezeka. Lakini hizi ni jitihada za serikali kwanza kuhakikisha wakulima wanafuata taratibu za kilimo kupitia maafisa ugani. Tumeona maafisa ugani wetu walivyoboreshewa, lakini pia na serikali kusambaza pembejeo za ruzuku bure kabisa. Lakini pia kwenye haya mazao, tukianza na msimu wa ufuta, mbaazi, tumeona namna gani wakulima walivyopata fedha nyingi sana tukilinganisha na msimu ujao, kuanzia ufuta, mbaazi pamoja na korosho. Lakini tukizungumzia korosho leo kama Runali tunafikia mnada wa 12 na kuuza hizo tani zaidi ya 73,000. Maana yake tumekusanya fedha zaidi ya bilioni 256. Lakini hizi bilioni 256 kuna bilioni 215 zimeenda kwa wakulima. Kwa hiyo plus bilioni 41 ndio zimeenda kwa wadau wengine. Kwa hiyo utaona namna gani wakulima wetu wamepata fedha nyingi sana. Bilioni 215 Sio fedha ndogo. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima wenzangu, twendeni tukaonyeshe matokeo ya hizi fedha ambazo tunazipata.
Jina naitwa Prince Philemon Mng'ong'o, ni afisa usimamizi wa fedha kutoka Soko la Bidhaa Tanzania au TMX. Kwa siku ya leo tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2025 tulikuwa na mnada wa 12 ambao ni mnada wa mwisho kwa chama kikuu cha ushirika cha Runali, ambapo leo tumeweza kufanya minada ya jumla ya tani 1283, ambapo katika minada hii tulikuwa tuna madaraja yote mawili. Daraja la kwanza ambao ni standard grade, daraja la pili pia ambao ni undergrade, ambapo katika daraja la kwanza tumepata bei ya juu ya shilingi 2360 na bei ya chini ya shilingi 2010. Lakini katika daraja la pili au undergrade tumepata bei ya juu ya shilingi 1960 na bei ya chini ya shilingi 1510. Labda niweze kusisitiza kwamba katika hiki kilichokuwa kikifanyika hapa na wakulima ilikuwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 ambayo iliahidi kwamba pindi ifikapo mwaka 2025 basi mazao yote ya kimkakati yatauzwa kupitia Soko la Bidhaa Tanzania au TMX. Sasa kama tulivyoona, Soko la Bidhaa Tanzania limeweza kuhudumu katika zao la ufuta, zao la mbaazi, dengu na sasa tupo katika zao la korosho, na mwaka huu pia tutaelekea katika mazao mengine yote ikiwepo kahawa ambayo tunaendelea kufanya, zao la kakao ambalo pia tunaendelea kufanya, zao la chai ambalo tunaendelea kufanya, lakini tutaingia katika zao la choroko na mazao mengine yote. Hivyo kufikia mwaka huu 2025 mazao yote ya kimkakati kama ilani ya Chama cha Mapinduzi ilivyoahidi, mazao yote yataingia na yatauzwa kupitia Soko la Bidhaa Tanzania. Lakini Soko la Bidhaa Tanzania katika zao la korosho, mbali na mkoa wa Lindi limeweza kuhudumu katika mikoa mingine ambapo ni mkoa wa Mtwara, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Pwani. Katika mikoa hii yote TMX au Soko la Bidhaa Tanzania limeweza kuuza jumla ya tani zipatazo 400,000, zaidi ya tani 407,000 ambazo zina jumla ya thamani ya shilingi trilioni 1.5, yani trilioni 1 na bilioni 500, ambazo zote hizi zimepatikana na zinakwenda kwa ajili ya wakulima. Lakini Soko la Bidhaa Tanzania kwa wale wasiolielewa ni taasisi ya serikali ambayo imeanzishwa chini ya Wizara ya Fedha, ikiwa imeanzishwa kwa sheria ya masoko ya bidhaa ya mwaka 2015 na kanuni zake za mwaka 2016, ambapo imeanza utekelezaji wake wa mauzo ya bidhaa ikiwemo mazao pamoja na madini, vile vile pamoja na mifugo. Utekelezaji wake umeanza mnamo mwaka 2018.
Naitwa Salum Huseni, ni mkulima wa kata ya Naipanga. Nashukuru sana kwa mfumo huu, kwa msimu uliokuja na umepita salama. Tunashukuru kwa uendeshaji wa TMX, wameweza kuendesha vizuri mfumo huu. Kwa mfumo wa wakulima sisi kwa kweli tunafurahi na tunaishukuru serikali inaendelea kutuhudumia, kutoa pembejeo kwa wakati, izidishe kutoa pembejeo kwa wakati ili tuweze kuzalisha. Na tunashukuru leo hapa Runali wametugaia mbegu kama ni wakulima ambayo tunaenda kuanza kuzitumia mbegu. Kwa hiyo kwa mfumo huu kwa serikali umetuweka TMX sio mbaya sana, ni vizuri na tunauomba uendelee, kwa sababu hatujaona ubabaishaji, tumeona bei zile zinasomwa hadharani na tunaziamini wenyewe na tunazikubali wenyewe.